Jeshi la Polisi Mkoa wa Mjini Magharibi Unguja limetoa tahadhari kwa wanaofanya maharusi kinyume na maadili ya Kizanzibari pamoja na kuvunja sheria za nchi, kwani kuna baadhi ya magari ya maharusi yamekuwa yakiskotiwa na mapikipiki pembeni na kusababisha msongamano wa magari barabarani. Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa Jeshi la Polisi la mkoa huo, Tobias Gesauda Sedoyeka, huko katika ofisi zake Madema mjini Zanzibar, amesema jeshi la polisi halitamuonea huruma mtu yoyote atakayejihusisha na kitendo hicho.
Hivi karibuni kumezuka mtindo katika harusi nyingi hapa Zanzibar, hasa katika mkoa wa Mjini Magharibi Unguja, kufanya maharusi kwa kukiuka maadili ya harusi za Kizanzibari pamoja na kuvunja mila na desturi pamoja na sheria za nchi kwa kufanya vitendo vifuatavyo: kufunga njia wakati wakienda katika sherehe hizo, gari ya harusi kueskotiwa na kwa mapikipiki pembeni na kusababisha msongamano wa magari barabarani, kutumia silaha bandia toys na kujiziba nyuso zao kuvaa kininja kwa kumweskoti biharusi, kuendesha Vespa kwa kasi ambayo ni T1 na kutaka kuhatarisha maisha ya wengine wanaotumia barabara, kufanya sherehe kupita muda wa kawaida saa 6 usiku na kukera wengine wanaohitaji kupumzika. Jeshi la Polisi mkoa wa Mjini Magharibi Unguja linatoa tahadhari kuanzia sasa, yeyote atakayekiuka taratibu hizo na kufanya kitendo hii kinyume na sheria za nchi pamoja na kuvunja mila za desturi, Jeshi la Polisi litawachukulia hatua kali za kisheria wahusika wote watakaohusika na sherehe hizo. Labda niseme wazi kabisa, hatutaogopa. Tukiona umefunga barabara, tutamkamata bibi harusi, bwana harusi, watu wote, hata mmoja hatumwachi, tutawakamata na kuwachukulia hatua za kisheria, ikiwemo na kulala lock up. Watasherehekea humo humo, kila mtu kwenye chumba chake na kuvunja harusi hiyo. Kwa hiyo ni vyema wakafuata taratibu za matumizi ya barabara. Sheria imewekwa, ni lazima wazifuate. Kwa hiyo ni lazima muwafahamishe, nyinyi ndio wadau wakubwa, muwafahamishe watu, hatutakubaliana na hilo, na mnaliona hilo, mnaliona kabisa barabarani. Kwa hiyo ni vyema wakafuata taratibu, na ifike saa 6 ni mwisho. Tutaingia kwenye ukumbi, tutaharibu kila kitu, yani tutaingia kwa nguvu zote na zana zote kama nilivyosema, tutaingia ndani na kuvunja harusi hiyo na tutawalaza ndani.
Kwa habari hizi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Zanzibar24 kwa habari na matukio.